Tuko wapi kwenye elimu na tunaelekea wapi, au tutakapoenda sasa kwenye mawasilisho na baadaye mijadala, tuanzie kwenye tuko wapi. Tuanzie kwenye ile historia ile kwamba tulitoka wapi, tuko wapi na pengine tunaelekea wapi. Kwa kifupi sana, chukueni takwimu hizi mbili tatu hivi. Ya kwanza, serikali imetoa zaidi ya bilioni 6 kwenye miundombinu ya elimu, ngazi ya elimu ya awali, elimu kwa maana ya madarasa yale ya awali, darasa la kwanza mpaka la saba, na elimu ya sekondari, zaidi ya bilioni 6 kwenye miundombinu. Hapa tuna shule mpya karibu 11, lakini tuna madarasa mengi. Nimewataka takwimu hapa bado wanaziorganize, lakini tuna madarasa mengi, zaidi ya madarasa 200 tumeyajenga. Na ukianzia kwenye Uviko tulikuwa na madarasa 123, tukapata madarasa 529 nadhani kwenye Sequip, tukapata na madarasa mengine juzi hapa bilioni 1.3 kwenye shule zetu 19. Kwa hiyo tuna almost bilioni 6 plus kwenye miundombinu. La kwanza hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais ameajiri walimu karibu 34 tangu mwaka 2021. Karibu 34. Na najua pia mwaka huu kuna mpango wa kuajiri walimu na wataalamu wengine wa afya. Katika baadhi ya maeneo tumejenga hostels. Tumejenga hostels kwenye sekondari hususan zenye A level, ikiwemo Mbabala, ikiwemo Msalato sekondari. Tumejenga kule hostels, lakini matundu ya vyoo na ofisi za walimu. Huu ni uwekezaji uliofanywa kwenye miundombinu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali hapa, kilichofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuweka hardware, kuweka miundombinu tu ya kuwezesha mtu akae aje asome. Lakini software, ile sehemu ya soft skills, software ya hizi hardware za madarasa na nini zikamilike, sisi wadau tuliokaa hapa na tujadiliane. Lazima tujihoji na tutafsiri maana ya uwekezaji huo uliofanywa na serikali, uwekezaji mkubwa kabisa, kwamba ukifika pale Hombolo Makulu unakuta shule nzima iliyojengwa Mtemechiloloma ikiwa na tiles, aluminium, madirisha, umeme umefika, maji hapo and all that, na kwamba ndio inakuwa mfano wa majenzi bora kwenye maeneo ya wilaya yetu na vijijini huko nje pengine ya wilaya. Tafsiri ya miundombinu mizuri hiyo ni nini katika ufaulu wa watoto wetu? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini katika maadili ya watoto wetu? Je, akitoka amefaulu akaendelea sekondari, lakini akitoka hajafaulu anakuwa na tija kwenye jamii? Kwa hiyo hili litufikirishe.